Mama Shi, mimi sijawahi kufanya hivyo.
Usijali, nitakufundisha na utakuwa mtaalamu mzuri tu. Sawa?
Sha, maisha yetu yako hatarini sana. Na yote ni kwa sababu Mama Shi anajua kila kitu kuhusu sisi. Na muda wote kuanzia sasa ataenda kumjuza mfalme. Nadhani unajua hasira za mfalme.
Una hakika na unachokiongea?
Mimi huwa siongei uongo. Ndio maana nimekufuata nikujuze ili ujiandae na adhabu kali za Tewaka.
Unadhani nini tunaweza kufanya ili hili lisije likatokea mbele yetu?
Swali zuri sana.
Unadhani naweza kwenda kufanya nini?
So unajua tabia za Mama Shi za kula chakula peke yake kila siku? Nataka hiyo sumu iingie haraka sana kwenye utumbo wa Mama Shi. La sivyo tutakuwa hatarini.
Unataka niue tena?
Kwani ni mara yako ya kwanza kufanya hivyo?
Hapana, lakini
Lakini nini? Nataka ufanye hiyo kazi haraka sana iwezekanavyo.
Tafadhali naomba siri hii ibaki ya mimi na wewe, asijue mtu yoyote. Sawa?
Sawa, hivi unavyoona unadhani mimi naweza nikasema?
Ah, hapana, nilikuwa nakukumbusha tu.
Nimekuelewa.
Sawa.
Kisa, unadhani maisha yetu yanaendelea kuwa salama kweli?
Kwa nini?
Mama Shi ameshajua tunachotaka kumwambia mfalme.
Hata kama, lakini inabidi ukweli ujulikane na inabidi tujiandae kujilinda kwa lolote litakalokuja mbele yetu.
Mimi ninachoogopa ni kuhusu familia yangu, mke wangu, mtoto wangu. Je, wako salama mpaka sasa? Na sijui wako salama au wamekufa.
Nafikiri Sima itakuwa anajua kila kitu kuhusiana na hili. Twende tukamuulize.
Twende tukamuone.
Tausi mwanangu.
Rada.
Poa.
Niambie.
Tunaitwa na mfalme.
Sahi. Kuna nini kwani?
Kuna ka meeting.
Meeting ya nini?
Siwezi jua.
Saa acha basi nimalizie hapa alafu nikame.
Hapana, ni saa hii.
Kwani meeting ya nini? Ama ni yule mgeni mwenye amekuja?
Sina idea, sijui kama ni yeye.
Sawa basi. Twende, nitarudi kumalizia.
Twende.
Ni nani amekutuma kufanya hivi? Ninakuuliza Sha.
Ni nani amekutuma kufanya hivi? Tena kwenye chombo kinachotumika kuhifadhia chakula changu. Ninajua wewe sio sababu, ila nataka kujua sababu ni nani na ni nani aliyekutuma kuja kufanya hivi. Na kama hutaki kusema, basi nitahitaji ule chakula chote hiki na ukimalize mwenyewe.
Nisamee Mama Shi.
Nawezaje kukusamehe kirahisi hivyo? Ninakuuliza tena kwa mara ya mwisho, kabla sijawaita walinzi waje kulazimisha kula chakula chote hiki. Ni nani aliyekutuma kufanya hivi tena kwenye chakula kinachoandaliwa kula mimi?
Samahani sana mama.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Niwaite walinzi waje wakulazimishe kula chakula hiki kwa lazima, na kesi hii ataitatua mfalme.
Ni kweli mama, mimi sio sababu. Naomba nisamee sana. Ila nimeagizwa na mtu aliyetaka ili lifanyike. Ila mama, naomba unilinde.
Usijali, nitakulinda kama utaniambia ukweli.
Aliyenipa hii sumu ni Mikala. Ameniambia nikuwekee wewe.
Nisikilize kijana mzuri, hakika unanifaa sana. Sasa ngoja nikwambie kitu kizuri. Ninachokitaka mimi na wewe tuungane tuwe kitu kimoja. Nitakulinda ili usiingie matatani. Kuanzia muda huu anza kuwa upande wangu, sawa?
Sawa mama.
Kuanzia sasa nisikilize mimi, nifuate mimi na unifanyie kazi mimi. Hakika utaishi maisha ya furaha sana kwenye hii himaya.
Sawa mama.
Basi tuanzie hapa hapa. Ubadilishe mpango huu, badala ya kuniua mimi kwa sumu, uitumie sumu hii kwenda kumwekea mtu mwingine.
Ni nani tena?
Tabia, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Venye kunaenda huku inamaanisha Mama Shi atafukuzwa kwa mfalme?
Atafukuzwa. Vile unajua Mama Shi si mama mzuri. Ni mbaya. Alicheat bwanake. Akiwa na ball akakuja kwa mfalme. Akaolewa na mfalme. Nia yake ilikuwa mali ya mfalme.
Mbona mkidi hajaonekana huku?
Mfalme alimwambia mama yake aenda amtupe jusi wake. Amtupe huko vilimani, hata kama atakuliwa na wanyama, akuliwe hata na dogi.
Kamenyuri ama kako hai?
Kako hai. Nilimfuatilia kwenda kumwokota, nikampeleka Children's Home. Sasa la kusikitisha, sikuweza kufuatilia huko Children's Home. Nilipokaa nikirudi, nikapata anakaa na baba yake. Unajua kama nini? Mke na mume.
Ah, uongo Tabia.
Ni ukweli.
Stori zako zinanishtua.
Nilisikitika sana juu aibu.
Ngoja. Unataka kumaanisha Mkidi ameolewa na mzee wake?
Ni kwa vile Mkidi hajui mzee wake na Buda pia hajui Mkidi wake. That's why wanakaa hivyo. Na mimi tu ndio najua, but nilishindwa kuongea manake ni aibu.
Shaka. Acha mimi niende nikapike.
Sawa. Nimerudi hapa kwa ajili yako mwanangu. Nataka uniambie kila kitu kinachoendelea kwenye himaya hii ya mfalme.
Ni mengi yanayoendelea, lakini kubwa ni nguvu ya Mashi kwa sasa ndio inaonekana kwenye hii himaya, na mfalme anakosa sauti juu yake, na nadhani hana nia njema kwenye utawala.
Ehe, na we sauti yako inasikilizwa na nani?
Baba anaisikiliza sauti yangu, ila sio kama inavyotakiwa, na nadhani inamlazimu kufanya hivyo kutokana na mapenzi yake alionayo kwangu.
Okay. Mwanangu, usiogope. Wewe ndo mtawala ajaye. Usiruhusu mtu yoyote sauti yake iwe juu kuliko sauti yako. Wewe ni mtoto wa mfalme, alafu ni mtoto mwenye nguvu. Hivyo hatakiwi mtu yoyote apaze sauti kuzidi sauti yako.
Sawa mama, ila anawezaje kuwa mtawala wakati taratibu haiziruhusu? Na anawezaje kuinyamazisha sauti ya mfalme wakati ina nguvu juu yake?
Yote yanawezekana kama unataka, hata kama taratibu haziruhusu. Nikiamua mimi uwe mtawala, ni nani ambaye anaweza kapinga? Nimekuja kutimiza kile ninachohitaji juu yako. Wewe ni mtawala ambaye utakuja kutawala himaya hii. Kwa hiyo jiandae mwanangu.
Sawa mama, masikio yangu yako kwa ajili ya kusikiliza wewe tu na hakuna mwingine.
Mwanangu, nisikilize kwa makini sana. Kwenye hiki chombo kuna sarafu, na hii sarafu ndo chanzo au ni nguvu ya utawala. Sawa eh? Na hii ndo mwamuzi wa kuamua uwe mtawala au siwe mtawala. Kingine cha kuzingatia, nitakupa uende ukafiche, mtu yeyote asione, hata kumpa, usithubutu kumpa mtu yeyote. Sawa eh?
Sawa mama.
Umenielewa?
Asante sana mama yangu, nakupenda sana.
Karibu.
Umetoka wapi?
Imetoka kwa binti mfalme. Ameniambia nikuletee.
Sima.
Ndiyo, usiwe mjinga Masha. Kumbuka yule binti amekuwa akionyesha hisia zote za kukupenda. Na siku si nyingi atavishwa kofia ya utawala.
Lakini si unajua mimi na familia?
Hivi unajua familia yako iko wapi mpaka sasa hivi?
Mfalme atakuwa anajua familia yangu iko wapi.
Usiwe mjinga Masha. Utakapokuwa karibu na Sima utapata kujua mengi usiyojua kuhusiana na familia yako.
Milka, unajua unanikosea sana.
Kwa nini?
Yaani wewe badala tuwe marafiki, tuungane. Wewe ndo kwanza unanichukia na kuninyari. Kwani nimekukosea nini?
Unajikosea mwenyewe na maisha yako. Wewe ukiwa na mimi unajifanya rafiki, unamnanga Mama Shi, na ukiwa na Mama Shi unaniona mimi wa kazi gani? Sasa leo unamuona Mama Shi ana dalili za kuachika kwa mfalme, unajifanya kujileta. Eti tupendane. Tupendane vipi?
Milka, mimi mara nyingi nakuwa upande wako, tena kwenye wakati mgumu. Hilo hulioni. Na kitu usichokijua, yaani mimi ninamchukia huyo Mama Shi. Ni basi tu sina namna.
Unamchukia Mama Shi?
Ndiyo.
Hivi kuna mtu anaweza kumchukia mumewe?
Una maana gani?
Namaanisha hicho hicho ulichokisikia. Kwani unadhani hatujui mchezo mnaocheza wewe na Mama Shi? Na kwa taarifa yenu, watu wote tunajua nini mnachokifanya sirini, tena bila aibu.
Unataka kuniambia Mama Shi anatoa siri yetu?
Siwezi kujua nani anatoa siri hiyo, lakini ukweli ni huu: watu wote tunajua nyie sio wake wenza, bali ni mke na mume.
Asante sana kwa zawadi yako Sima. Imenifikia na nimeipenda pia.
Usijali, nimefanya hivyo vyote kwa ajili yako, na ni kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika himaya hii ya Tewaka.
Nashukuru kusikia hivyo. Ila naomba unisaidie kitu.
Masha, nikusaidie nini?
Nataka kujua familia yangu, mke na mtoto wangu wako wapi.